Tu kuna wachezaji 12 wa kigeni. Huoni kama inatunyima fursa ya kupata wachezaji wazawa bora?
Hapana, haitunyimi fursa kwa sababu mchezaji mwenyewe kama uwezo unao unamkalisha mtu benchi. Umeelewa? Wapo wachezaji wa kigeni ambao wanakalishwa benchi na wachezaji wazawa. Wewe hujui hiyo?
Tunalijua.
Wapo kibao tu wanakalishwa benchi, lakini lazima tukubali uwezo umeamua. Wao uwezo wetu sisi umekuwa mdogo kwao. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, lakini kitu kingine unaweza kuona namna gani tumeingia kwenye mfumo, kwa sababu wao walikuwa wanatuacha sisi tucheze. Tumeiga mfumo waliokuwa wanatumia wao. Tunapiga pasi nyingi, tunapiga pasi za hapa hapa. Wale unawaona kabisa wanaenda wanapanda wanarudi. Ilikuwa inatakiwa zipigwe hata counter attack. Mbele tunamtegemea Clement Mzize. Nani wa kupiga counter attack? Hakuna. Mpira unaenda unabadilika kutokana na timu unayocheza nayo. Timu zingine tulikuwa tukipiga counter attack tunaenda, lakini Waarabu walikuwa wanajua nguvu yetu kwa nani. Tuna striker mmoja tunayemtegemea. Wengine hao ukiwabana kwenye njia hamna kitu.
Kuanzia ngazi ya virabu mpaka kwenye timu ya taifa, Waarabu ni kama wanatusumbua hivi. Unaamini tunakwama wapi?
Waarabu sio kwamba wanatusumbua sana kivile, kwa sababu kwa ngazi ya vilabu mara nyingi tumekuwa tunawaweza. Umeona Simba amekuwa anawafunga Waarabu wengi, Yanga amekuwa anapata matokeo kwa Waarabu kwa sababu tuna wachezaji tofauti tofauti. Lakini kwa michuano hii ya ndani ni wazi kabisa sisi tulikuwa tuna nafasi kubwa sana, lakini maamuzi lakini mimi siwezi kuwalaumu sana benchi la ufundi, lakini benchi la ufundi walitakiwa kuwa na plan B kutokana na wao jinsi walivyo. Kipindi cha pili wangekuja na plan B. Umeelewa? Kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa wamekata moto. Weka wachezaji alafu amsha twende mbele. Umeona kipindi cha kwanza kabisa, dakika za awali kabisa unaona golikipa anaweka mpira chini anasubiri watu waje. Unasubiri nini? Una matokeo? Yaani wewe unakaa na mpira golikipa. Huko nyumbani unakaa na mpira unapoteza muda.
Plani ya kwanza ya mwalimu ndio imetufanya tumefeli.
Plani mwalimu alikuwa hafoki. Golikipa hutakiwi kuwa umekaa na mpira muda wote. Unasubiri tu aje. Wewe unatafuta sare.
Alikuwa analinda clown.
Huwezi kulinda chochote na wakati una matokeo kwa nyumbani. Mambo gani hawa wajifunze hata kwa wenzetu? Angalia mwenzako kashapata matokeo, analala chini. Wewe una nini sasa? Lala tukuone. Unakuja kutuonyesha mwisho tu. Sio kweli.
Sabu ambazo zimefanywa na benchi la ufundi, kuna sabu yoyote ambayo ilizaa matunda au bado liendelea kuharibu?
Sabu iliyoingia ndio imekuja kuharibu kabisa. Wewe unataka kumpiga mtu. Saduni anataka kumtia mtu ngumi. Umekuja kupiga.
Mchezaji gani?
Clement Mzize.
Mzize ni mchezaji wa bilioni 2. Clement Mzize ni mchezaji wa bilioni ngapi? Ni mchezaji mkubwa, bilioni 2. Ila cha ushauri Yanga wangemuuza tu Clement Mzize. Yaani simbezi Mzize. Ni striker mzuri, ni striker wa taifa, timu ya taifa. Ila cha kwa ushauri Yanga wangemuuza tu kwa bilioni 2 Mzize.
Baada ya kumaliza majukumu ya taifa unawapa ujumbe?
Nasemaje? Clement Mzize ni striker mzuri, namba 9 mzuri, anakofa chochote. Lakini Yanga cha kuwashauri wangemuuza tu.
Mandala, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Viwango vinashuka na kupanda.
Nimekuelewa, nikushukuru kwa wakati huu Mandala.
Wewe usikimbie, wewe la kujago la tubwage. Waambie Yanga hivi, Clement Mzize ni striker mzuri na anakofa chochote, lakini wangemuuza tu bilioni 2, viwango vinashuka na kupanda.
Ndio. Sawa sawa, shukrani.
Mimi naomba niongee. Mohamed Hussein ndo tatizo jamani.
Kutoka kwenye vilabu vikubwa wengi wamekuja kutengeneza project yao ambao kila mtu anafahamu. Morocco, wa Misri ni watu ambao wanahusudu sana vipaji vya wachezaji endelevu zaidi ya miaka na miaka, tofauti na sisi tunang'ang'ania wachezaji wale wale pasipo kwenda kuwatengeneza, tukawatengeneza wakaja hata kuja kipindi tunakuja kuhosti mashindano ya AFCON 27 tuweze kuwatumia, tunang'ang'ania wale wale. Kwa hiyo hii ndio shida ya kuto kuwatengeneza wakina Samatta, ambao Samatta anaondoka, ni nani ambaye anakuja kulikava? Kwa hiyo yote kwa yote, huu sio muda kulaumiana, ni kushukuru na kuwapongeza wachezaji mpaka kufikia hatua hii, na sisi pia tuipongeze serikali yetu kuweza kuhosti mashindano haya. Ni jambo la kuishukuru kizazi na kizazi, kwa sababu vitu kama hivi huwa havijitokezi mara kwa mara, ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali yangu, nawapongeza wachezaji na hata mashabiki pia na wadau wa mpira kuweza kufikia kwenye hatua hii.